Vimeandika pia vitabu vya dini. Alqisas haq, kisasi ni haki. Alizungumza jana meneja habari na mawasiliano wa Young Africans Ally Kamwe, punde tu baada ya kuona tumepangwa na wale ambao walituumiza siku chache, miaka michache iliyopita. Huu ni wakati wa kulipa kisasi. Mambo yanakwendaje? Safari itaanza lini kuwafuata Rivers United kule Nigeria? Mikakati ikoje? Tunaanzia ugenini. Mambo yote tunazungumza hapa, mimi na afisa habari, meneja habari na mawasiliano Ally Kamwe. Bado mdogo, amezaliwa jana huyo. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kwema? Nini?
Nini? Hii kanzu wallahi nimeapa, wallahi. Umevaa kanzu nyingi sana Ally Kamwe. Katika taswira yangu niliwahi kukuvuta katika macho yangu. Ila hii ya leo kaka umependeza.
Sasa tumsifie aliyenunua.
Tumsifie.
Uliyenunua. Hongera sana. Haki zake zimehifadhiwa.
Haki zimehifadhiwa.
Shangaa, nakumbuka zamani ulikuwa unaangalia movie matangazo.
Saidia kukuza ubora wa
filamu Tanzania. Saidia kukuza ubora wa filamu Tanzania. Sasa ilikuwa inaumiza nini ujue ile? Movie font tangazo pale unasikia. Mtu labda hii movie ya Unalia Kivulini imekusanya mastaa kibao akiwemo, anaanza pale labda sijui Frank Pelume, Halfan, TJ na wengine kibao. Kwa nini mimi mwingine kibao? Nini kimekwama usimtaje?
Wewe umepoteza muda.
Na wengine kibao utawapata kwenye Kulia Kivulini. Hapo anakuja mzee sasa. Zingatia.
Wa filamu Tanzania. Haki sijui zimehifadhiwa. Wala alikuwa anatuosha sana. Bwana, tumepangwa na mtu ambaye tulikuwa tunataka kufanya naye kulipiza kisasi chetu.
Yes, draw imekuwa nzuri sana sana. Tumepangwa na Rivers United. Moja ya timu sumbufu nchini Nigeria pale. Na sisi Young Africans wakati tunakwenda kwenye draw hii kulikuwa kuna timu tatu ambazo tungeweza kukutana na mojawapo. Alikuwa Pyramids, alikuwa USM Alger, alikuwa na Rivers United. Wote hawa watatu ni watu ambao tulikuwa na kisasi nao, wote watatu. Lakini kisasi cha Pyramids ni kidonda ambacho kovu lake bado cha Rivers ni kidonda ambacho kovu lake bado halijapona. Ni mwaka 2021 tu tulivyorudi kwenye kutwaa uchampioni, kucheza michuano ya kimataifa, tukatolewa hatua ya awali kabisa na Rivers United. Hakuna mechi ambayo shabiki au mwanachama Young Africans ilimuumiza kwenye kipindi cha hivi karibuni kama ile. Ilimuumiza kwa sababu ndio kipindi ambacho tumetoa kusajili wachezaji wengi bora kuongeza kwenye kikosi chetu. Alafu immediately tunabawa na kanuni, baadhi ya wachezaji hatuwezi kuwatumia. Nakumbuka hatukumtumia Aucho, hatukumtumia Juma Shaban, hatukumtumia pia na Predator Fiston Mayele. Unakwenda kwenye hiyo mechi, kipindi kile ndo COVID imekamata Afrika, ugonjwa wa corona. Unakwenda pale alafu wachezaji wapinzani wanatumia hiyo kama ndiyo silaha ya kudhoofisha mechi. Unakumbuka marudiano kutoka taarifa lisaa kabla ya mchezo, wachezaji wa Yanga takriban 7 eti hawaruhusiwi kucheza. Kwa hiyo tayari psychological tukawa tuko tortured pale, purukushani za hapa na pale, tukapoteza goli moja bila, goli moja bila hapa. Kwa hiyo sisi baada ya mchezo ule hakusikia Young Africans wamelalamika popote pale. Tulitoa barua wapi? Tulitoka pale na somo kwamba tuendeni tukaimarike zaidi. Kama ni players, let's invest kupata wachezaji wengine, kupata kanuni tuwe nazo kwa wakati, lakini pia tuangalie logistics sasa, tunawezaje kushinda mechi tukiwa tunakwenda away kwenye mazingira kama haya tuliyaona. Na ndio maana kutokea pale Yanga imezidi kuwa imara. Nazungumza sasa hivi tupo kwenye robo finali ya kombe la shirikisho la CAF, lakini pia tunaongoza ligi ndani pointi 8, tupo robo finali ya kombe la shirikisho la Azam. Maana yake ni kwamba tumeimarika zaidi kutokea pale. Kwa hii mechi kidonda chake bado hakijapona. Mashabiki wa Young Africans kwa asilimia kubwa walikuwa wanaiombea sana hii mechi ije. Na walikuwa wanaiombea sio kwa sababu Rivers ni wabovu. Walikuwa wanaiombea kwa sababu ni mechi ambayo wao watakwenda kutibu Jeraha lao.
Ndio.
Ni mechi ambayo wanaamini tumeimarika zaidi. Twende tukalipize kisasi.
Ndio.
Lakini ukiachana na mashabiki, wachezaji wenyewe, jana mmesikia hapo wakihojiwa baadhi. Wachezaji wenyewe, hii ni mechi ambayo wao wanaona kwamba inatusaidia kurudisha heshima yetu kwa mashabiki. Hatuwezi kupoteza mechi mbili tukatolewa kwenye mashindano na mtu mmoja. Wanajua kuna maana tuiteleza mechi ya kwanza, tutakuja kwenye mechi ya pili. Ndio maana wachezaji pia na wakasema alhamdulillah. Lakini sio kwamba eti tumemkwepa Mwarabu sisi tumefurahia. Hapana, sisi tumefurahia kwa sababu tupata mechi ya kwenda kuonyesha Afrika kwamba tuliteleza kwa bahati mbaya, tumerudi kwenye nafasi yetu, tunakwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo furaha uliyoiona kwa mashabiki ni furaha kwanza ya kuamini kwamba tunakwenda kulipa kisasi.
Naam.
Sasa huwezi kuamini unalipa kisasi shehe kama timu yako ni wavunja kuni tupu. Yaani ili uamini unaweza kumpiga mtu lazima uamini kwanza quality yako. Mashabiki wao wakitazama kosi chao, wakitazama benchi lao la ufundi, wakitazama viongozi ambao wako nao, plus ubora wao, hii timu inaweza kuchukua ubingwa Afrika.
Ndio.
Kabisa, inaweza kuchukua kombe shirikisho.
Ndio.
Possible kabisa. Kwa nini sasa unakuwa na wasiwasi? Shida Alwata nikwambie, Watanzania wengi walizoea kwenye michuano ya Afrika timu zetu za Tanzania zinakwenda kama underdog kwenye kila hatua. Kwa hiyo hatua hii hata hamna aliyefanya tathmini kwamba Rivers tathmini kundi lake ilikuwaje, pointi zake zimekuwaje, performance yake, aina ya wachezaji ambao yuko nao, compare na Yanga kundi lake, aina ya opponent aliyowafunga, point alizochukua, player ambao wanamiliki Yanga status zao, mtu akafanya tathmini afu akasema hapa Yanga ni underdog. Hakuna aliyefanya. Lakini namba ukifuatilia shekhe, Yanga ni giant kwa Rivers in terms of numbers. Sasa Tanzania hawataki kuamini kwamba Yanga ni kubwa, na mimi ndio nilikuwa namwambia mtu asubuhi leo. Huyu rais wetu Engineer Hersi Said ameitengeneza Yanga kuwa kubwa sana ndani ya muda mfupi. Kiasi cha kwamba sasa Watanzania wenyewe wanaona Unaelewa? Lakini Yanga hii ingekuwa ndo labda ipo Guinea. Yanga hii labda ipo sijui Zambia. Yanga ingesifiwa hii Tanzania vibaya mno.
Sana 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 sana.
Lakini ipo Tanzania mahala ambako watu wameshazoeshwa kwenye vitu vibaya vibaya. Kizuri kikija watu hawakiamini.
Wakiamini.
Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki wa Young Africans, tuko na bahati nzuri ya kuwa kwenye nyakati nzuri, kuwa na timu nzuri, kuwa na kocha mzuri. Tuamini. Furaha tuliyopata jana tunakwenda kulipa kisasi, tuondoke nayo, asiturudishe mtu nyuma.
Sawa sawa.
Asitupangie mtu jinsi ya kufurahi. Timu ni ya kwetu, wachezaji ni wa kwetu, tunakwenda kucheza sisi. Asitupangie mtu jinsi ya kufurahi. Unaelewa bwana?
Inshallah asitupangie mtu
Wakati tunapata huzuni, tulihuzunika wenyewe.
wenyewe.
Tunafurahi, tunafurahi wenyewe.
Wacha tufurahi wenyewe.
Asitupangie mtu aina ya furaha.
Sawa sawa. Nakushukuru Ali, tukiwa tunamalizia hapa tuendelee na ratiba nyingine. Bila shaka wananchi wameelewa kile ambacho wanatakiwa kukifanya hata baada, kwa sababu tumezungumzia kisasi haki wananchi na imani nao. Bila shaka hata wewe pia una imani nao pale linapokuja swala la kutafuta ushindi hasa katika uwanja wa nyumbani. Baada ya draw hili kufanyika, upo karibu sana na viongozi wakubwa wa klabu yetu, kwa maana Engineer Hersi, rais wa klabu yetu, amezungumza nini? Kuna mipango pengine labda ya kuelekea Nigeria, labda kutuma watu ama kuendea mechi hiyo, tunaiendeaje? Kauli ya rais ilikuwaje?
Mechi ni tarehe 23 ya kwanza itapigwa Nigeria.
Naam, naam.
Mechi ya marudiano tarehe 30 itapigwa Dar es Salaam. Jana nitakuwa muongo kama rais alikuwa na plan tayari, kwa sababu jana tulikuwa tuna opponent watatu, mmoja katika hao tukicheza naye. Kwa hiyo hauwezi kuwaza plani za Misri ni tofauti na plani za Nigeria, plani za Algeria.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya draw kutoka ndio shughuli zinaanza sasa. Nigeria lojistiki zake zikoje, tutakwenda lini, tutafikia wapi, tutatrain kwenye uwanja upi, vyote unaanza kufuatilia sasa. Kwa naamini baada ya leo, first wiki ijayo tutakuwa tumeshapata, yani baada ya mchezo wetu wa weekend dhidi ya Geita tutakuwa tumeshapata picha nzuri ya nini tunakwenda kufanya kwenye mchezo huu.
Nikushukuru, lakini neno moja la mwisho kwa mashabiki sasa. Mimi nimesema tuna imani nao, lakini
Kwanza mashabiki wa Young Africans ni waombe tutokeze kwa wingi kwenye mechi dhidi ya Geita Gold pale Azam Complex.
Mechi kiingilio mzunguko ni shilingi 2000 kama ambavyo imetangazwa. Tujitokeze kwa wingi. Last time pale tumeenda ilikuwa full shangwe dhidi ya Geita, ilikuwa full shangwe. Uwanja ulijaa, hakuna mbaya, mpaka nje watu walizuiwa kuingia. Hiyo ndio Young Africans. Kwa hiyo pia na siku ya Jumamosi inshallah mechi itaanza saa 2 baada ya iftar kwa wenzetu wenye imani ya Kiislamu. Tuende tukaujaze Chamazi, shangwe liendelee. Muda mrefu hatujaiona Yanga ikicheza bwana, muda kidogo hatujaiona Yanga ikicheza.
Kabisa.
Kwa hiyo twendeni pale, shangwe liamshwe, tuisupport timu yetu pate matokeo mazuri.
Kabisa.
Baada ya hapo tujue tuna safari ya kwenda Nigeria, tuiombee dua timu yetu. Kubwa ambao ninalowaomba wana Yanga, narudia tena kuwaomba, tulichokiamini siku ya jana kwamba ni mechi yetu ya kisasi, basi tushikilie hapo hapo. Sisi Rivers United ni timu ambayo tunaweza tukacheza nayo na tukafanya vizuri dhidi yao. Kwa hiyo tuondokeni tukiwa tuna imani kwamba wachezaji ambao tuko nao ni wachezaji wazuri, wanaweza kucompete dhidi ya yoyote na tukapata matokeo mazuri. Tuiombee dua timu yetu, tuje kwa wingi viwanjani, na uhakika huu ndio mwaka wa kuishangaza Afrika. Huu ndio mwaka wa timu yetu kutengeneza historia kubwa barani Afrika. Hatuna cha kuhofia, hatuna cha kupoteza. Tunaye kocha mzuri, tunao wachezaji wazuri, tunao uongozi mzuri. Lakini pia sisi ni mashabiki bora wa mpira Afrika. Hatuna tulichosahau, hatuna tulichobakiza. Tutaingia na Rivers kana kwamba hakuna mechi nyingine mbele. Umeelewa?
Inshallah, inshallah.
Na tutacheza nao mechi ya marudiano kana kwamba ndo mechi ya finali. Kwa hiyo niwaambie wana Young Africans, imani yetu ni hiyo.
Inshallah.
Tunakwenda kwenye mchezo huu. Mtu akikwambia sisi ni giant, mwambie yes, sisi ni giant mbele ya Rivers, na tutaprove hilo kwenye pitch. Hakuwepo mtu yoyote wa kutufundisha jinsi ya kucheza away tulipokutana na TP Mazembe, tulipomfunga Club Africain. Hakuwepo mtu yoyote wa kutufundisha jinsi ya kufundisha wachezaji saikolojia zao tulipochukua alama 9 Benjamin Mkapa. Sisi Yanga tunajua jinsi ya kuiandaa timu yetu, tunajua jinsi ya kushinda michezo yetu. Tuungane pamoja, tuwe wamoja, na huu ndio mwaka wa kuweka historia. Ukiona tunapigwa sana mawe na watu wanatuchambua sana, maana yake wameona mbele. Na kheri na tabia hiyo, kheri na tabia ya husda, husda nyingi, kwa sababu ndio njia yenye mafanikio. Tushikane wana Young Africans, twendeni pamoja mpaka mwisho. Huu ndo msimu wa kwenda kuishangaza Afrika, ndo msimu wa kwenda kuitangaza timu yetu tukibeba ubingwa wa Afrika inshallah.
Inshallah, nakushukuru sana, wananchi wamekusikia afisa habari.
Chungu cha ngapi?
Hatuhesabu sisi. Sisi tunafunga mpaka Idi. Tunafunga na baada ya Idi sasa kuna sita. Zile sita Mtume asema soon after Eid tunaanza pale.
Lakini swali lilikuwa jepesi tu. Chungu cha ngapi?
Hatuhesabu sisi. Si hatuhesabu bwana. Tufunga tupo katika 10 la pili tunaendelea.
Ungejibu tu hivyo. Allah, maelezo mengine. Chungu cha ngapi?
Mimi siwezi kuhesabu bwana Ali. Vipi wewe chunguza ngapi?
Ndio swali kwa swali, nimezunguka maelezo, umezunguka wewe, umebilingita, umeibukia tena huko. Funga matani. Funga leo ni iftari tu, funga.
Wewe umefunga? Nakutakia kila la heri wewe ambaye umetutazama. Bila shaka umefurahi na umepata habari kamili za klabu yako ya Yanga. Ninayo mazuri sana ya kukuambia wewe kuhusu kusubscribe YouTube ya Yanga TV. Bwana wewe, kama bado hujafanya hivyo unajikosea sana sana. Na sio unajikosea wewe tu, unatukosea mpaka sisi ambao tunajitahidi kila siku kuweka yale mazuri, yale mambo ambayo wananchi wanahitaji. Fanya kusubscribe mtu wangu ili uwe wa kwanza kupata habari. Lakini hata kama usipokuwa wa kwanza, utazipata tu ukiwa wa pili, wa tatu, utapata tu habari za klabu ya Yanga. Sisi ndo tunakupa kile ambacho roho inapenda, nafsi inatamani wakati wote. Kampuni kubwa ya Haya yenye uzoefu zaidi ya miaka 15 katika soko la dunia kwa kuuza vifaa vya kielektroniki ndo wanatupa nguvu hivi sasa. Najua kwamba klabu imetinga hatua robo finali, haya wana mambo mazuri pia, basi watakuletea wewe mwananchi. Lakini pia tunadhaminiwa na kampuni ya Afya Drinks, kwa maana ya wauzaji wa vinywaji vya maji ya afya na Jembe Energy. Kunywa hivi vitu mtu wangu, kunywa hivi vitu mwananchi, utanishukuru baadaye. Lakini pia nikusihi uweze kulipia Yanga app pale kwenye application, ndiko kwenye utamu wenyewe. Ukisikia utamu kunoga, basi utamu unanogea pale kwenye Yanga app. Fanya malipo sasa ili uweze kujipakulia minyama, kujipakulia habari zote tamu na makala nzuri zinazoandikwa kupitia Yanga app. Kadhalika ninayo habari njema kutoka kwa GSM Sports, wauzaji bora wa vifaa Vya michezo kwa maana ya raba nzuri, t-shirt kwa maana ya jezi za juu, lakini bukta, soksi na vifaa vyote vya kimichezo, fika katika maduka ya GSM Sports. Habari nzuri pia kutoka kwa SportPesa, wadhamini wakuu hawa Young Africans, main sponsor SportPesa, wanakupa kibunda punde tu ukimaliza kubashiri vizuri. Patia kubashiri mengine, wache SportPesa kwenye mfuko wako, watajaza kweli kweli kama ambavyo ulivyoweka odds zako za uhakika. Anaitwa Frank Pelumbe akiwa nyuma ya kamera, nyuma ya maiki, naitwa Alwatan.